Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ilimhusu mchezaji wa JKT Mwinyi Kazimoto, na wote hao walihusika katika tukio moja.
Mwinyi.
Hii ni baada ya faulu kufanyika.
Yeah.
Yes, tukio zima kwa ujumla, nyie kwa tathmini yenu mlikuwa watazamaji wazuri sana.
Lamine ameudharau mpira wetu. Nilikuwa nazungumza jana, unajua yule jamaa anatoka kule West kule, Lamine Moro kule ndiko ambako unapata wachezaji haswa wenye tabia za wanasoka wa kulipwa, na rafiki zake wanatoka huko Ulaya huko wapi.
Ndio.
Kile kitendo alichokifanya angekuwa anacheza Marseille hivi asingekifanya, angekuwa anacheza Napoli asingekifanya. Lakini ukiona mchezaji rafu mbaya kwenye football zipo, ile sio rafu. Ahmed, ile sio rafu kwa sababu hatuwezi kuiweka kwenye level ya rafu. Ule ni uhuni. Unajua kuna rafu mbaya na uhuni. Ule ni uhuni alichofanya.
Ndio.
Na anafanya vile nadhani kwa sababu ashagundua wachezaji wa timu kubwa hapa Bongo wako very protected. Na ule ni mwendelezo tu. Hii Lamine anafanya ya pili. Alianza na Mbeya City.
Yeah.
Lakini ukifuata mwendelezo wa matukio kuchukuliwa hatua. Wawa akamkanyaga Ditram, hakuchukuliwa hatua.
Ndio.
Morrison akafanya uhuni na Mkude wakacheza Simba na Yanga mpaka leo hatujui hatima yake. Kwa hiyo Lamine anajua kabisa kwamba huku bwana hao watu ovyo ovyo, mpira ovyo ovyo, kwa sababu unaweza uka accept hata kipepsi. Lakini si kile kitu alichofanya jana, si cha kiungwana kabisa kabisa. Utasema Yanga wameomba radhi sawa, lakini hapana, afadhali hata angecheza rafu mbaya kuliko kile alichofanya.
Ndio. Kwanza wanasema kuna mambo mengi sana yanaweza kuepukika, sio? Kama tukio la kwanza lisingefanyika ambalo pia alikuwa likiungwana wakati ni Sibomana alikuwa chini.
Yeah. Yeah.
Yeye ndo alichezewa vibaya, alikanyagwa. Ndio ikazua mtafaruku wote ule. Ilianzia pale.
Yeah, ilianzia pale. Licha ya kwamba bado haiwezi kumlinda yeye alichokifanya. Ni kweli mchezaji pia wa JKT lazima awajibike yeye kama yeye kwamba alichokifanya pia haikuwa ungwana, kwa sababu mchezaji akishakuwa chini kwa sheria yetu na wimbo wetu wa taifa wa football ni mchezo wa kiungwana, fair play, tayari yuko chini. Cha kwanza tena unatakiwa hata umsaidie anyanyuke au umwangalie kwa nini yuko chini, lakini yeye akamalizia na kumkanyaga. Ndio Feitoto naye akaenda akareact pale pale, akasukuma na vurugu ndo zikaanzia pale.
Ndio.
Kwa kama isingekuwa kumkanyaga Feitoto asingeweza kureact. Si ajabu hata Lamine asingetoka huko alipotoka, lakini bado haimpi kinga ya yeye kufanya vile. Yaani ile ilikuwa nje kabisa ya mchezo. Katika mchezo wetu wa football, na sio football, michezo yote hutakiwi kufanya kama vile, kwa sababu unamvunja mtu kiuno.
Adhabu ya kwanza. Yes, adhabu ya kwanza ya uwanjani ilishapatikana, sio? Kwa maana ya kadi nyekundu.
Yeah. Kadi nyekundu.
Hiyo ndo alistahili, sio?
Yes.
Alistahili kabisa Lamine Moro kupokea kadi nyekundu na akatoka nje ya uwanja.
100%.
Vipi kuhusiana na Mwinyi Kazimoto, kadi nyekundu ya kwake?
Nadhani Mwinyi Kazimoto baada kwenye tukio pale alipewa kadi ya njano. Kwa hiyo baada ya pale kuna mambo ambayo yaliendelea. Kimsingi hatujaweza kupata bado video ya nini kiliendelea baada ya pale, kwa sababu hata kadi yake nyekundu haikuonyeshewa katika eneo la tukio. Ilikuwa ni eneo la tofauti na tukio.
Baadaye.
Yes, yani mpira ndio tulikuwa tunasubiri mpira uanzishwe kutokea pale eneo la tukio, watu washasambaratika, ni foul Yanga wanapiga kuelekea JKT. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri mpira uanze kutokea pale kwenye eneo la foul. Kwa Mwinyi kapewa kadi akiwa ka eneo tofauti, of which means bado hatujajua kama mpaka sasa hivi taarifa zinaeleza kwamba mwamuzi alielezwa na msaidizi wake. Hatujajua nini kiliongeleka, kama Mwinyi kuna kitendo alikifanya ambacho sisi bado kwenye kamera hatujakiona, ama la kuna kauli ambazo aliziongea. Lakini kwa ujumla kwa tukio zima pale baada ya kukanyagwa na Lamine na yeye kureact, Mwinyi alipewa yellow card tu. Kwa hiyo sasa sijajua nini kiliendelea baada ya pale kwa sababu hatujapata video.
Lakini Ahmed, mwamuzi wakati Lamine anamkanyaga Mwinyi,
Yes. Yes.
Mwinyi Hakuona, yes.
mwamuzi hakuona.
Hakuona, ndio.
Kama angeona asingemgia Mwinyi kadi kwa Mwinyi kwa jinsi alivyoreact kibinadamu.
Kwa tukio zima angeliona,
Yes.
Kwa sababu angejua hasira za Mwinyi zinatokea wapi.
angelitazama.
Lakini hakuona, yeye ameona tu Mwinyi anajaribu kumvaa Lamine Moro.
Lamine.
Kama angeona angesema huyu jamaa, angemprotect Mwinyi.
Yes.
Angesema huyu jamaa ana deserve kuwa na hasira kali. Na waamuzi wa kimataifa wote wakina Pierluigi Collina, sijui Kim Milton Nielsen, Andres Friski, pale wanachoweza kufanya ni kupoza hasira za yule mchezaji.
Yeah.
Ndio.
Lakini hakuona, yeye alikuwa anajua tu Mwinyi kaamua aanzishe ugomvi. Leo hii akiangalia ile video ya Lamine Ile kadi ya kwanza ya Mwinyi atasema inawezekana nisingetoa kama ningeona kumbe alifanywa hivi.
Ndio.
Ninge protect.
Kwa sababu hata sisi asilimia kubwa tumekuja kuona baada ya replay. Ndio tunaona kile kilichotokea. Kwa hiyo hata mwamuzi pia aliona vile. Kwa mwamuzi kumpa kadi Mwinyi, ameenda letter of the law namba 12 foul na misconduct. Kwa alichoona yeye kwa Mwinyi ni misconduct, dissent. Yaani kwamba ukishatolewa
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.